Mimi naoa mara moja tu katika maisha yangu, naoa mara moja tu, mimi sio mara mbili.
Amina sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwa Topaze JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Kwenye exclusive interview nipo The Mo Party ambayo ni Malume na Brigitte. Leo ni siku yao special ambayo ni siku ambayo wametoka nje bana, wamependezana. Hii hapa ni kapo fulani vya town. Nataka nizungumze nayo kwenye siku ya leo. Mimi naitwa Topaze JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera sehemu nyingine ni director Niga Man. Inakuaje kama mkubwa?
Poa.
Mishe sikoje?
Mungu mwema.
Umependeza bigi.
Asante.
Pigo za wapi hizo? Maana sielewi elewi mazingira.
Mimi nakumbuka niliwaambia kuwa nguo ambayo nitakayovaa hamna ambaye ashaye kuvaa na hata kuja kuvaa mtu mwingine yale saa nige mimi. Yeah.
Designer wa wapi ndo alikutengenezea?
Designer ni Nigeria.
Ni Mnaija?
Yeah, Nigeria, yani designer ya nguo ni Nigeria lakini fundi ni hapa hapa. Mandevu ndo sile Mandevu pale bede.
Blaza umependeza sana.
Asante sana.
Hivi idea ilitoka kwa nani kama na hiyo?
Hii hapa ilikuwa ni idea yangu, yani ile tu nimeoa. Yalikuwa na idea sherehe yangu nivae hivi na hivi na hivi. Kitambo na hata kama sijaoaga. Sema nikioa lazima nivae hivi.
Au sio?
Yeah.
Tuzungumzie kwanza, hii hapa ni suruali ama ni kipensi?
Hii ni pensi ya big size ile kubwa.
Ni pensi
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Ah, sherehe yako imekuwa ni kubwa, imefana, lakini mojawapo watu hatujawaona. Hiyo inakaaje kwanza?
Mimi kila mtu nimemwalika ama baadhi ubize au wengine labda hapo njiani, si unajua? Yeah.
Au sio? Tuende kwenye outfit. Sema amechukua shilingi ngapi pale?
Hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
No, sema watu hatutaji, ila kuna mtu alimvisha. Uncle Seri alimvisha na Alfo ndo alimvisha, hela ni hela nyingi tu.
Ila kama unavyohisi haraka haraka kama milioni ngapi?
Ifike milioni.
Imefika shilingi ngapi?
Ni kama 400,000 hivi.
400,000.
Kama 400,000 hivi.
400,000.
Kuanzia nguo nini, mashono, pochi, viatu, mavuli, everything yeah.
400,000.
Ya kama 400,000 fulani hivi.
400,000 fulani hivi. Ah, ila ndefu sana. Au sio? Hiyo hapo ni kazi ya
Unajua Mr. Goa tena mzee. Ndio ndo yangu ya kwanza na ya mwisho. Yeah.
Au sio? Una kipi kwanza cha kuongea kwenye siku ya leo?
Ambaye hajaoa asioe tu.
Kwa nini?
Asikimbilie.
Asikimbilie?
Yeah.
Kwa nini?
Waoe tu wakiamua kuoa, nini niamua kuoa nikaoa.
Au sio? Tamasha limekuwa ni kubwa na mojawapo ya watu ambao labda tuliwategemea watakuwa wanakushika wewe mkono ni akina Nyagoman, akina Drama, akina Feko Madani, akina yule Kenny Mtu Safi. Lakini tumeona umefika, au sio? Tumeona imefika time ambayo umetoka Malume peke yako, yani hakuna msafara wote ule wa watu ambao labda tulikuwa tunategemea watakuwa nyuma yako.
Hii hapa sio mimi, ni kamati ndio iliamua hivyo. Ila wapo.
Ila wapo.
Yeah.
Au sio? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye sherehe yako lakini hujakiona?
Kila kitu nimekiona. Yeah, mimi nataka mke awepo, ndugu zangu wawepo, waalikwa wawepo na nimewaona waalikwa. Japo sio wote ila wale ambao amekuja maana yake ni upendo. Mtu akija maana yake ana upendo na wewe, kama kuja kukusupport. Yeah, mimi naamini ambaye hajaja hayupo, maana yake asio mwanangu, ila ambaye ni mwanangu ndo kaja. Yeah.
So ambaye hajaonekana sio mwanangu.
Sio mwanangu, ni kama nikupa kadi afu hujaja, sio mwanangu.
Au sio? Kadi zimekuwa ni nyingi sana ambazo tuliziona, maana ulikuwa ukimpa mtu kadi, ulikuwa na posti na picha yake atakuwepo. Lakini mojawapo watu ambao tumeona imekuja kwa wingi hapa ni familia na ndugu zako wa Bedee, lakini watu wengine hatujawaona.
Hata mimi pia nimeshangaa, ila wengi wapo watakuja, ambao hawatakuja ndo wao, ambao watakuwepo ndo wao. Naamini kila mtu ambaye haja kunisupport yupo hapa, ambaye haja hapa aliamua asije kunisupport. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Kuna kitu ambacho labda ulikuwa unakitegemea labda kwenye siku ya leo utakifanya kwa sababu ya mke wako?
Yaani kumoa tu ni kitu kikubwa. Hata mke wangu mwenyewe anajua kumoa kitu kikubwa.
Kubwa.
Amekuwa zaidi ya kumoa. Yeah.
Au sio? Kuna kipi kwanza cha kuzungumzia kuhusiana na tamasha unavyoliona na watu walivyokusanyika kwa wingi?
Huu ni upendo, maana mpaka mtu aje kwa tukio lako mzee, ni upendo mkubwa. Sio wote ambao amekuja, nashukuru sana.
Au sio?
Yeah.
So tuseme hapo nguo yako haitakuja kutokea tena.
Hii nguo kuja kutumika.
Ama mke wangu ndo aniruhusu ivae ile nguo tena. Anakuja kuvaa nguo popote, hapana. Hii nguo inabeba historia kubwa ya ndoa yangu ya.
Au sio? Unajua kuvaa blaza.
Unajua mimi ndo fashion ambacho nilotongea wajini kwamba hapa kati hamna designer mkali kama mimi, pia hamna stylist mkali kama mimi. So mimi nataka nivae kitu ambacho hajawahi kuvaga mtu hapa kwetu. Mimi before kwanza hii nguo kupeleka idea fundi, nimeangalia kwanza ika mizima. Ambao kana waga ambao ni master wale, unataka sitaki kuvaa suti nini. Mimi kama nguo mpya, designing mpya kabisa. Na nahisi watu wataona.
Wataona.
Yeah.
Au sio? Ila kuna mojawapo ya star ambaye alisema kuwa anashinda mamodo kuvaa wasanii, yani mtu yeyote yule ambaye yuko kwenye sanaa ya hapa ama taasisi ya hapa anamshinda kwamba ambayo ni Siaga. Sasa sijui unatuambiaje afu unasema kuwa wewe unajua kuvaa pia naye kumshindia. Hiyo sielewi.
Ambia kuna mtu. Yeye ameingia modo, mimi hamna mtu mzee. Yeah.
Hamna mtu.
Yeah.
Au sio? Acha kwanza nizungumze na Mrs. Malume.
Ongea naye.
Guys, nasogea kwa Mrs. Malume au sio bana? Ulivyomuona ametupia amependeza. Inakuwaje shehe?
Fresh sana.
Kama kawa. Mrs. Koje?
Niko poa.
Nipo kwenye The Mob Party.
Yeah.
Unaweza kunipa urefu wake?
Yeah.
Ni gay basi inamaanisha nini The Mob Party?
Malume, Omari, Brigitte.
Au sio?
Yeah.
Umependeza.
Thank you.
Una kipi cha kuongea kwanza kwenye siku ya leo?
Nafurahi sana kuona watu wamejaa kwenye shughuli yangu. So I'm so happy.
So wapi?
Yeah.
Au sio? Kuna vitu ambavyo nataka nikuulize. Sema nilikuwa natamani kuongea na wewe kitambo sana. Hivi first one unafikishwa kwao Malume, walikupokeaje labda familia yake na Malume?
Walipokea vizuri tu, maana kijana wao wa kwanza ndo amechukua mke, kwa hiyo hawezi akanikataa.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Labda wazazi wako walivyojua kuwa uliolewa na Malume walilipokeaje pia hilo swala?
Wazazi wangu pia hawana shida, mimi ni mtoto wa kike, so kuolewa ni kawaida. Yeah.
Au sio? Za ndani ndani nasikia kuwa unamuita uncle. Sasa sijui kama ina ukweli ama vipi.
Ni ile tu mazoea ya mtu, yaani ukiwa naye kwenye mahusiano, lile jina ambalo utazoea tu kumuita ndio kama hilo, yaani nimependelea tu kumuita mume wangu uncle.
Yeah.
So ni jina ambalo mimi nimelipenda tu.
Yeah. Hivi ukikumbuka kwenye mahusiano mliishi muda gani?
Miezi miwili tu.
Miezi miwili. Na ilikuwaje mpaka ukafikia kuolewa na mtu ambaye umeishi naye miezi miwili? Ulikuwa huna mtu ambaye ulikuwa unatoka naye hapo nyuma mavipi?
Nilikuwa tangu kwa single ndo maana aliwahi kunichukua, so hata hivyo ni upendo. Ningeolewa na mtu ambaye simpendi, hiyo haiwezekani. So nilikuwa nampenda.
So, yeah, yaani mlipendana sana kwa miezi miwili.
Yeah.
Au una kipi cha kumwambia yule mbaba?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Sana.
Au utakuja kuzingatia kitu gani na kitu gani kwenye familia yetu?
Yote yanategemea na familia, siwezi kujua kwa sasa.
Yeah. Haikukustua kuona Malume ni bisho star ambaye anashobokewa na madem sana? Haikukupa ugumu kuona kuwa nitakuja kuongezewa mke wa pili?
Hizo sio shida zangu, maana mimi mwenyewe sana shobokea na wanaume wengi, so shida.
Yeah.
Kama wa pili atakuja poa, si ni mfanyakazi, mke ni mmoja tu.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Ikitokea labda Malume anakuongezea mke wa pili, unaweza ukafanyaje kama wewe?
Siwezi kufanya chochote, naweza kumpokea tu vizuri.
Waambie mimi naoa mara moja tu katika maisha yangu, naoa mara moja tu, mimi sio mara mbili.
Au sio? Lakini amesema kuwa kwamba mke wa pili ni mfanyakazi, kwa hata ukiongeza haina noma.
Mke wangu anajua ninavyompenda, na mimi ndoto yangu ni kufanikiwa, sio kwa mke wa pili. Kwa mke wa pili ni kufeli maisha mzee.
Au sio? Kwa niaba ya kuonesha kama mnapendana, nahitaji basi kikisi kidogo ili niamini kama Malume na Mrs. Malume.
Muda wa kisi utafika, utashuti.
Amna, mimi sijaona kisi.
Utaona muda wake ukifika.
Ah, blaza, mimi sijaiona huo muda. Nataka nione muda huu.
Kila kitu ni protocol.
Protocol.
Yeah.
Au sio? Sema basi mpige kisi la shavu ili niamini kama mnapendana. Mpige hivi kisi la shavu.
Kisi tu.
Kila kitu ni protocol, usimpangie mke wangu.
Ah, mimi bado naongea naye.
Piga kisi na wewe hutaki.
Anaogopa eti ama unasikia kamera aibu blaza. Malume. Malume.
Kaka.
Unasikia kamera aibu? Amina sana. Au sio?
Ila wewe.
Nimependa sana kwa muda wenu.
Thank you.
Naongea kuingia kwenye ndoa.
Asante.
Bwana Malume,
Hongera kuingia kwenye ndoa.
Asante bro.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Asante bro.
Star mkubwa.
Karibuni sana.
Au sio?
Ya tumewaka, tumependeza. Ya.
Au sio?
Ya.
Hilo pigo la Kinaija.
Hii hapa bei yake ni kubwa kidogo.
Kama shilingi ngapi?
Hadi hapa nilivyovaa jumla ni kama 200,000 kuanzia shoes, viatu na maisha full hii hapa. Ziko mbili kiongozi.
Naziona.
Mbili.
Kumbe ni double.
Double hapo kiatu, watch, kila kitu ni kama 200,000 hivi.
Au sio? Hivi ukipiga hesabu jumla jumla, yani wewe na Shemo na shughuli nzima mmepigilia shilingi ngapi?
Nusu kama milioni.
Milioni ngapi?
Nusu ya milioni.
Nusu ya milioni.
500,000, kama 500,000 fulani.
500,000 fulani.
Ya, sema ndo hatuna uwezo. Tungekuwa na uwezo zingevalika hata nguo nne. Ya.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Ndio kaka.
Sometimes nimechukua muda kuongea na Malume, nimechukua muda sasa kuongea na Malume, au sio? Na Malume anakwambia angelikuwa na uwezo angevalia labda hata nguo nne. Anakwambia aweze kuongeza mke wa pili kwa sababu mke wa pili hafai. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment kwa kuanza kupata update zetu. Naitwa Topaza JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Hatupowi, hatubowi. Tuonane duniani chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.